Kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri. Dunia simama, usikie japo kilio changu, nahisi magumu yameniandama, nayopitia
Sasa nini bwana unaanza kujalia? Utajazia nzi bwana, unabwata. Utajazia nzi choma ndani bwana. Kila mtu ajue kama nimekula vitu vyangu. Nimekupa una la sogojo.
Hivi wewe ni nani?
Luni.
Mjomba wangu ni shetani. Ingekuwa ni mjomba wangu kweli,
nayopitia mengine so saizi yangu, nimepoteza thamani na utu, naona aibu hata machoni mwa
ungenifanyia ulivyonifanyia, ungenibaka mimi.
Labda tukwambie mjomba, sawa? Mimi sijakubaka. Mimi nimekula fidia yangu mjomba. Hapo nimechangamsha damu. Mama yako mimi anipa headache, ananumiza kichwa. Mama yako kakopa kwenye vikoba huko kwenye michezo, alafu kakimbia. Nduki kama mshale. Wewe unafikiri anategemea nini? Kaondoka kabisa. Yale madeni yote nimelipa mimi, nimehangaika nimelipa. Na mimi natafuta hela, sawa? Natafuta hela kwa jasho langu. Ili nikipata hela kidogo nitafute chula, niwe nakula vitu vyangu. Nampa uno la sogojo. Sasa hela zote kachukua mama yako, zote nimelipa kwa madeni. Na mimi nikawa na uwadu na upwilu. Nikasema hata upwilu nikipata hela naenda kuchukua zangu Buguruni, naenda Buguruni pale au naenda Kimboka, naenda kuchukua vitu vyangu. Sina hela nifanyeje? Ndo nikakufuata mjomba. Samahani mjomba, nipe kidogo nichangamshe damu. Ndo umenipa kidogo nimechangamsha damu. Hiyo nimefidia tu mjomba. Sawa mama.
Naona jicha mjomba, unaanza kuita mjomba. Hivi unajua ni kwa muda gani, ni kwa miaka mingapi nimetunza usichana wangu? Umechukulia rahisi rahisi tu. Eti unamwita dada yako, dada yako kipenzi. Sasa umemchukulia mtoto wake mpenzi, umenibaka mimi mjomba. Mama,
Sijakubaka bana mjomba. Mimi nimechangamsha damu tu. Sawa mjomba. So kila siku unakuja hapa unapita pita na vimini vyako. Nikikuangalia kabisa naona hela yangu ile, unapita na kimini chako unanitega, nyashi naiona kabisa ile. Nikasema sio kweli mjomba. Mjomba ukimchezea anakuomba. Choma ndani mjomba, sawa eh? Choma ndani usimtilie aibu hapa watu wakajaa. Choma ndani.
nakulaani, nakulaani na kizazi chako. Shetani mjomba.
Dunia simama, usikie japo kilio changu, nahisi magumu yameniandama, nayopitia mengine so saizi yangu, nimepoteza thamani na utu, naona aibu hata machoni mwa watu.
Udugu wangu sema unajua kutunza vitu vya kale. Awe, huu mkeka sio kupeleka makumbusho kabisa utoka ushangae. Mkeka tangu mwaka juzi na ukumbuka mpaka rangi huu mkeka tumevunja kikoba. Dada, ubadilishi.
Hivi Chozi, kuna kitu kikubwa kimekuleta tofauti na mkeka wangu au umekuja kwa ajili ya mkeka?
Sisi ninakwambia nimeuona jamani, kimkeka kimechakaa. Kwa nini sikwambie udugu wangu? Na wewe ndo mwenyekiti wa vikoba vyote vya mtaa huu, kijumbe wa michezo yote. Kwa nini sikwambie? Unashindwa kununua kimkeka cha 10,000 dada? Kimkeka kimenyambuka nyambuka nyembu, mtu mpaka ukikalia kama una kijipu kinatumbuka. Lazima nikwambie mkeka unatia mpaka minyoo.
Sasa mimi kuwa mwenyekiti, kuwa si mtunza vikoba vya mtaa, vya serikali, vya kijiji, vya kata na mkeka wangu vinaingiliana nini? Hem, twende kwenye mada kuu. Chozi, usinivuruge. Usinivuruge kabisa. Kama kilichokuleta hapa ni mkeka wangu ongea, lakini kama kipo kitu kingine naomba utende kwenye point.
Nawe uchelewi kununa udugu wangu.
Ah, usinitie kisukari mimi.
Hapa yenyewe nacheka shoga yangu sura hata haina nuru. Najifariji tu.
Vipi tena?
Mambo ya hata sijapata hapo unavyoniona.
Yaani Chozi mdogo wangu unavyokuambia, hapa nilipo nimevurugwa. Sielewi pa kuingia wala sijui pa kutokea. Unajua nimevurugwa? Nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena. Yaani kwangu moja haikai, mbili haisogei wala tatu haisimami.
Hawe mbona nichanganya? Una mgonjwa, unauguza, una shida gani?
Anamishe yupo yupo mjomba,
Wadida kabisa. Sasa hapo nimekuogesha, nikakuvalisha. Sawa eh?
lengo aende kudanga wajomba.
We Mimu, hiyo tabia kwanza kuoga na mjomba imeanza lini?
Mshangaeni huyu. Unaniuliza nimetoka wapi? Kwani wewe hujui au huoni wewe huna macho? Nimetoka kumwogesha mjomba. Halafu pisha hapo mbele unatupotezea muda.
Wewe mtoto wewe. Sitaki mazoea na wewe. Hivi unajua nilipopata tabu na wewe mjomba? Na kwa nini unapenda kuniingilia katika mambo yangu?
Umepata tabu? Huyu ajabu eh. Mimi mwenyewe nimepata tabu vile vile kumpata mjomba kisukari. Mjomba mwenye raha yake, mwenye mahaba yake. Mahaba ndindindi, eh? Na huyu ndo tamu yangu mimi. Upo dada?
Msije mkagombana. Msije mkagombana kabisa, nyie damu moja.
Upo?
Sawa eh? Leo zamu ya mwembamba. Eh bwana, naenda kula vitu vyangu hapa, nimemuogesha, naenda namvalisha vizuri, namfanyia massage, maskolodinho na makati malolo. Wewe siku nyingine.
Sawa, si umemchagua wewe mwembamba? Nilikuwa najua tokea asubuhi jana nikaamua nikuandalie ugali na mayai. Kwa kuwa umemchagua wewe mwembamba, sasa ugali na mayai nitakula mwenyewe.
Wewe, kweli umeweka ugali na mayai? Ngoja, ngoja, umeweka ugali na mayai? Sasa please call me.
Sasa si bora ningekuwa nauguza. Ningesema nina mgonjwa nitampa uji anywe apone. Lakini nina balaa zito.
Awe niambie ushanitia kihemuhemu mwenzako. Aka chini hata pakaliki.
Si huyo Mama Chimvula. Mama Chimvula alikuja kwangu nimkopesha laki hizo 5. Na katika hizo laki 5 ninavyokuambia mdogo wangu, mpaka muda huu dakika hii kanilipa laki hii moja, akaniambia nyingine ataniregeshea. Lakini sasa cha kushangaza na cha ajabu, hajarudisha pesa ya watu, na nikimpigia simu zangu hapokei. Nimevurugwa, nikienda kwake hayupo, mara simkuti, mara naambiwa katoka suka safiri kaenda Morogoro. Na wana kikundi kama unavyowajua wamenikalia roho juu juu hapa, sielewi kama nakula tambi. Wanataka pesa zao. Sielewi nafanyaje Chozi mdogo wangu, yani sielewi.
Yaani kama hii dunia ingekuwa gari, basi ningemwambia konda simamisha mimi nishuke. Udugu wangu na nitamicha ngo lako. Nilikuja siku ile na shida zangu. Nikukope laki hizi tatu. Nikakwambia udugu wangu nichomolee laki 3 kwenye laki koba. Nitakurudishia mimi jioni. Watu wa benki walinikalia roho juu mpaka nimeuza kitanda. Dada umechukua laki 5 umempa mama Chimvula. Mama Chimvula huyu huyu tapeli tunayemjua mtaa huu. Ah! Una haya wewe. Sasa hivi ndio vimacho kodo kodo fuku fuku oh amenitapeli. Shogangu, msalaba wako utabeba mwenyewe. Na msalaba wangu utabeba mwenyewe. Ili jambo kwanza limefika sehemu nzuri kwa kuwa na mimi ni mwana kikundi. Dada siku ya kupokea nataka hela yangu kesho. Na hapa nikinua tu kinyampasila changu. Naenda kuwaambia wana kikundi, dada hela hauna ndani umekopesha. Naenda kuwaambia mwaka hazina ana hela. Tunakuja.
Basi Chozi nisikize nikwambie mdogo wangu. Mimi naye hatukosani. Mimi naye tuko bumper to bumper. Hatujai kukosana wala hatujai kukwazana na haitokuja kutokea. Ninavyokuambia sasa nisikilize. Tutoke hapa mimi na wewe sasa hivi. Yaani mguu wako, mguu wangu, foot by foot. Mpaka kwa Mama Chimvula. Twende tukadai pesa zetu, atupe pesa. Mimi sielewi. Yaani nishamchoka. Kila nikimwambia kaingia, katoka, kasimama, kakaa, kachuchumaa, kainama. Simuelewi kabisa. Kwa hapa tusipoteze muda. Twende mdogo wangu kwa Mama Chimvula.
Tusilaze damu. Lakini shogangu kiroho hiki kiache. Twende.
Ngoja kwanza nifanye masuala ya nani? Bwana, masuala ya
Wewe.
Mishe yupo yupo mjomba,
msosi. Nitakupigia. Simu zitaita. Simu zitaita.
Yaani mimi nimehangaika kumuogesha alafu unakuja kumchukua kizembezembe hivi.
Ngoja, ngoja. Simu zitaita.
kudanga wajomba,
Mjomba, naenda kukununulia chips na mayai. Tuone kama utaendelea kukaa hapa kwenye ugali na mayai.
Weka na soda. Weka na soda. Sawa? Hapo uje niaone kwa macho. Tonge dogo hilo mama. Swadida. Kuna watu wanajua kupika jamani. Mama unajua kubalansi chumvi na mboga. Bwana. Chakula kinapita vizuri.
Baby, mabuba wangu, utaanza kula ndo ule au utakula ndo ule?
Tule kwanza. Mimi napenda kula kuliko kitu chochote. Mimi nikija kwako kanyima chakula na kuchukulia alabi na kufunga na kupeleka polisi. Swadida. Najiachia tu domo kama pochi. Nakula. Mama zingatia kwenye mayai hapo.
Usijali, haya mayai ya kwako.
Haya mayai ya kuku haya. Na mimi na mayai yangu. Nayo nimeweka mbali, nimehifadhi kabisa. Sasa nakwambiaje? Safari hii ukitaka mapenzi yawe ndindi. Mapenzi yawe mapenzi kweli, shata shata. Hakikisha wewe bwana unakuwa unanipa vijihela, maokoto. Unazingatia kwenye maokoto, unanipa vijihela na msahau yule mwembamba. Na kuwa nakupenda wewe tu, tinginya.
Kweli?
Mimi napenda maokoto.
ana mishe yupo yupo mjomba, anaishi kwa mabavu mjomba, lengo aende kudanga wajomba, naye aishi vizuri mjomba.
Labda nikupe siri tu. Mimi mwenzako nimezaliwa nyuma ya benki. Nyuma ya benki ndo nimezaliwa mimi. Kwa hiyo maisha yangu yote napenda penda hela. Uko umejaa mama kama kijumbe. Una hela muda wote. Naiweka kibindoni. Hapa nioni mtu.
Sasa kwa kuwa nimekupa hela yangu, naomba umwache yule binti mwembamba. Ubaki na mimi tu.
Achana naye. Achana naye. Na hii hela labda nikwambie tu. Hii inakusaidia wewe mwenyewe. Hapa naenda kujiunga bando langu. Naenda kununua kipande cha muhogo kidogo, cha karanga kidogo. Bwana, nikichukua na kiasari kidogo, najiunga bando kifurushi. Hivyo ni kivila hivyo. Shosho. Tunakesha miezi 4, miezi 3 tuko ndani tu. Tukitoka huko ni ng'aa, ng'aa kwa raha zetu.
Basi sawa, ngoja nikulishe.
Zingatia kwa mayai hapo. Hizo mboga za majani wanakula hata mbuzi. Bwana. Mambo ya mayai mayai hayo. Hayo adimu. Sadida. Na unakula mayai mpaka kuku wanaona wivu. Wanalia tu kwa kwa kwa. Jamani.
Nyi warembo, vipi? Vipi warembo, mnatoka wapi? Mbona mna hema hema hivi?
Unaye warembo wako Uturuki wameenda kutengeneza shape. Sisi hatuna urembo huo.
Haya, mbona hai hai? Mnatoka wapi? Mnaelekea wapi?
Yaani hapo unapotuona tunatoka Bongomani tunaenda Marekani, tunaenda kuongea na Donald Trump arudishe dawa. Haya, ulikuwa unatakaje?
Yaani mguu unapotuona kakaangu, safari kwa Machimvula. Mama Chimvula tunamdai hela zetu 500,000, lakini mpaka sasa hivi katulipa 100,000 tu, anafanya kazi ya kutuzungusha kama gari la oya. Mara kaingia, mara katoka, mara kafunga mlango, yeye hatumuelewi. Kwa ndo tunavoenda huu mguu wote kwake kwa Machimvula.
Mama Chimvula huyu namjua mimi au mwingine?
Ah, wewe tena mambo ya kurudia kama tunatangaza kifo maana yake nini? Wewe Machimvula umjui. Ndio maana mimi nikasema tuondoke, anatucheleweshea, Munga linaisha.
Kwanza hapa mtaani Mama Chimvula kwa ngapi? Mama Chimvula yuko huyu mmoja, anasumbua kama benki. Yaani anatuhangaisha kama oya, hatumuelewi, ndo tunakuelekea kwake.
Sasa sikilizeni. Kama Mama Chimvula mwenyewe namdai 150,000. Umenielewa? Nilimkopesha. Ana siku ya 5 sasa hivi hela yangu hajanilipa na simu hapokei. Sasa basi, Kama ndio hivyo, tuongozane na mimi nikachukue mawe yangu.
Hapo hapo kwanza nataka nikupe sheria. Kama unataka kuongozana na sisi, habari haiko kibega chako umekishusha chini, unagejuka gada gada, mimi sitaki. Tunaenda pale kama maji tunaenda kama majakisheni. Yaani tukifika kama vampire, mwendo chiki chiki chiki, tunafanya kazi yetu tunaondoka.
Yaani kamanda stop over, twende.
Jamani, mimi nataka niwaambie sawa. Swala la chooni, sawa eh? Nataka chooni mwe mnafanya usafi nyie vibwengo wawili. Huyu mwache kabisa, mumtue. Mumtue. Nadhani mmenielewa. Sio mnatolea mimacho hapa kata za bajaji.
Chimvula, hivi unamwelewa mjomba anachokisema? Huyo asifanye usafi ana nini huyo?
Huyu keki. Huyu malaika.
Oh.
Oh.
Basi labda ulisimamie, lakini kama haupo unafanya kazi bibi vizuri tu.
Sasa hili swala mimi nitalisimamia. Tena nalisimamia na ukucha. Nione mtu anamwambia huyu afanye usafi, ndo mtajua. Nampiga mtu kozi la utosi, anazima. Sasa nengenekeni afanye usafi uone. Mnacheza za uso hapa.
Alafu mjomba, baadaye nitakupa zawadi.
We, unanichanganya.
Na mimi pia na zawadi yangu nataka ni wapi?
Vipi jamani?
Toleni huyo mama yenu huko ndani. Si mama, si dada yenu, naomba mumtoe.
Jamani, waungwana usalimiana. Na mkisha kuja sehemu, mkikuta watu wamekaa nyinyi mnakaa chini mnaongea. Sasa mnatusimamia mnaenda kunyonya damu jamani. Kulikoni?
Salamu? Salamu ndio kitu gani kwanza jamani?
Salamu ilikuwa safi huko.
Aha, kama ilikuwa safi hapa tukua chafu. Mtoeni mama Chimvula, wewe mtoe mama yako.
Yaani kama sijaongea, naomba nitoleeni huyu kinyago.
Mimi nawashangaa.
Naomba nitoleeni huyu chura anaeka kwenye vidimbwi. Naomba mtoe, maana nikiingia mwenyewe mwamba Jet Li.
We mama we jihurumie wewe. We kimbaumbau mwiko wa pilau unataka kujifanya wewe unajua kupigana utakuja kufa. Wewe unaitafuta Muhimbili au Mloganzila wewe? Utakuja kufa, kaa kwa kutulia. Yaani wewe hujai kwenye familia yangu, hujai hata kwa huyu. Huyu mtu ana minyama nyama yake, nikisema kuchangia hapa wanakudunda unazima.
We mjomba tulia. Kaa kama moja tulia we Chimvula. Mama yako alikuja kwangu kanikopa laki hizo 5. Kanirudishia laki hii moja tu. Kwa hiyo unaomba umtoe mama yako huko ndani. Kila nikija hapa mtanikosha. Yaani siwaelewi. Mara kaenda kwenye itima Morogoro, mara suka safiri kaenda mkoa gani? Mtoe mama yako kabla sijazama huko ndani.
Kwanza nawashangaa kwa sababu mama wenyewe hayupo.
Hivi hivi nyie mlivyokuja kishari hivyo, afu mpo mji wa watu, tukiwaitia polisi.
Wewe Kinjikitile Ngwale, nyamaza nawe mtoto mdogo, jiangalie kwanza ulivyokauka. Yeah, hata mafuta mwilini huna utakubishana na mimi. Wewe polisi unawajua wewe. Polisi gani asonijua mimi chozi mtaa huu, yani mji wote polisi wananijua mimi. Shika hii simu, afu mpigie afande yoyote unayemtaka wewe na kuruhusu.
Wewe polisi sio hapo lipo makamanda, mtoe mama.
Oya, oya, oya. Oya, oya, sikiliza.
Nyinyi mnajiamini eh?
Tuliza, oya. Mzee, tulia. Wewe umesema mamako kaenda wapi?
Mama hayupo.
Ameenda wapi mamako? Na kwa nini mamako aondoke na hela yangu? 150,000. Umenielewa? Afu nilimpa siku 5 tu. Nikimpigia simu, simu yangu mimi anipokelei. Sijui umenielewa? Sasa leo nimeamua hapa. Nikimkosa mama yenu naondoka na kinyago wote hapa. Mtoeni huyo mama yenu, nitapita na mlango huu.
Wewe baba usitupigie kelele. Kama unapita na mlango pita nao. Kwani sisi ndio uliotukopesha?
Sisi hujatukopesha, umemkopesha mama Chimvula na hayupo.
Wewe dada wewe.
Wazoe.
Nitakuvuruga.
Hawa wazoefu.
Nishikie.
Unasema hawa wazoefu.
Maajabu.
Wewe wewe mjomba na tulia vile vile, wewe tulia vile vile.
Nyinyi mnacheza na hela za watu. Mama simu. Mama simu. Haya simu.
Fresh.
Ale.
Kumbe nyinyi mmezoea kuiba eh? Nyinyi wezi nasema, nyinyi wezi.
Aha. Hamnijui vizuri.
Niondoke na nani?
Ngoja.
Achana nao.
Ngoja.
Tuondokeni.
Ngoja. Ngoja.
Vaa viatu.
Kwa ajili ya serikali hapa. Ngoja.
Hatujaishia hapa, huu ni mwanzo tu. Tutafanyaje?
Yaani fresh, afu unajua mzee kama kawaida tuondoke.
Tutafanyaje?
Yaani usijione mstela, wewe mchumba tu.
Tutarudi.
Wewe Zuchu tu, shauri yako. Nengeneka. Ngoja. Yaani kwangu, kwenye utawala wangu, alafu mtu anakuja anabwata anavimba. Kaya kanyaga.
Hivi nyie mnajua kama wameondoka na simu wapi?
Mtajua wenyewe, mimi sina simu hapa.
Wamekanyaga.
Kisasi cha asili, kisasi cha asili, kisasi cha asili, kisasi cha asili.
Anamishe yupo yupo mjomba, anaishi kwa mabavu mjomba, lengo aende kudanga wajomba, naye aishi vizuri mjomba. Amehifadhi siri moyoni mwake zinazohusu maisha ya dada yake,